Yes, kwenye birthday ya Irene Uwoya, moja kati ya star ambaye pia amehudhuria birthday hii pamoja na dada yetu Shilole. Shilole, mambo vipi?
Poa, yeah.
Uko poa? Mambo ni moto.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Team December, maana Irene Uwoya yeye leo, mimi Jumaa tarehe 20 Jumatatu.
Tarehe 20 Jumatatu. Na tunategemea pia na sisi tutakuwepo siku hiyo, si ndio?
Inshallah tutaambia tarehe maalum kwa sababu Jumatatu tutakuwa imeangukia siku ya kazi. Kwa hiyo tutapanga.
Sawa, Shilole, labda unaweza kuelezea namna ambavyo pia ukaribu wako na Irene muda mrefu najua ni mmekuwa washikaji na leo uko kwenye birthday yake sofa.
Irene ni mshikaji wangu, tumetoka mbali. Yaani sisi kama familia tu ambao tunaishi mara nyingi tunasapotiana hapa na pale kama unavyoona mara nyingi mimi Irene pia nakuja kwenye shughuli zangu, mimi naenda kwenye shughuli zake. Kwa hiyo yani tuna love ya ukweli. Yeah.
Tumeona mastaa wengi sana hasa upande wa wanawake huwa ni mara chache kudumu kwenye ushikaji, ushikaji unavunjika. Nyie mme maintain vipi hiyo?
Kwa sababu hatuna jealous. Tunaishi kwa kuamini kwamba kila mtu na riziki yake. Yes, na tuna upendo kweli. Hao wengine wanakuaga tu kwa sababu ya kutafuta attention. Ndio maana hawawezi kuendelea. Ndio maana unaona mimi bado nipo nimestiki kwenye shishi na naendelea kuwa na brandi zangu. Irene anasimama kama Irene na mambo yake. Kwa kila mmoja anaangalia alipo yeye na kuheshimu mafansi wake basi.
Kuna washikaji wa shishi wa muda mrefu hawako nao siku hizi. Kuna washikaji wa Shilole ambao walikuwa nao kipindi hicho kama alikuwa ambavyo mko na Irene, hauko nao sasa hivi.
Yes, of course inategemea, kuna wengine hatupo nao kwa sababu levels zinaanza kutofautiana. Mawazo yangu anawaza hela nyingi zaidi. Kwa hiyo mtu mwingine ambaye nitakuwepo naye anawaza tu kila siku kwenda kidimbwi. Hatuwezi kwenda. Kwa hiyo nahitaji mtu ambaye anaenda kidimbwi mara moja kwa mwezi au anaenda kwenye starehe sehemu yote mara moja kwa mwezi, lakini tunapanga mipango. Kwa hiyo lazima uangalie baadhi ya marafiki ambao unaweza kusogea nao. Yes, hutaki kuwa na rafiki kila siku anaomba hela kulipa bodaboda. Mimi marafiki yao sina, kwanza mimi sinaga rafiki. Rafiki yangu mimi Baba Levo. Kweli kabisa.
Okay, lakini pia watu wanaongea maneno mengi sana juu ya Irene Uwoya. Wewe tunakuona unafanya biashara, unauza vyakula. Lakini pia kwa upande wa dada yetu Irene tuliona alikuwa anafanya biashara ya bar, unakumbuka last minute. Lakini sasa hivi hafanyi biashara tena. Labda wewe unachukua muda wako labda kumshauri kibiashara.
Alisema yeye ameokoka. Jamani, mmeanza kunipiga tena. Na huku tena kuna mabomu.
Kwa mashampe.
Nimeogopa.
Ukahisi mabomu.
Ulinzi uko salama, nimeona.
Okay.
Safi.
Nazungumzia Shilole kuhusiana na kumshauri dada yetu labda kwenye biashara.
Hili ni biashara ni za kwako. Unajua vitu vingine huwezi kumshauri mtu, yeye ndo anaona nini afanye. Kwa hiyo wakati anafungua last minute, mimi nilikuwa naenda kumsupport, sikuwa nafungua, nilikuwepo. Kwa hivyo mwenyewe tu akiona kwamba hapa natakiwa kufanya hiki, hiki sio sawa, unamwacha kwa sababu ni yeye. Hutakiwi kumuingilia kwenye maisha ya mtu. Yeah.
Watu wanasema kwa nini Shilole na Irene wasiendelee kutunza familia zao, wanataka kuendelea kufanya birthday, vitu ambavyo ni vya watoto.
Wewe tena tushindwe, nasema ushindwe, familia yangu ninayo. Na kutunza birthday, birthday zinahusiana nini? Birthday hizi siku.
Wanasema ni birthday za watoto.
Uongo we, tunamfanyia birthday rais. Tushindwe kufanya birthday sisi? Jamani, birthday ni birthday, lazima usherehekee siku yako kuzaliwa. Hizo ni chuki na roho mbaya, utakuwa hauna hela kufanya birthday ndio maana.
Pole sana, juzi tumeona kwenye Instagram uliposti juu ya ajali. Pole sana kuhusiana na hili pia Shilole.
Nashukuru Mungu, ajali ilikuwa mbaya, ila all in all Mwenyezi Mungu ni mwaminifu. Mimi ni mtenda mema, sio kila mema unawatenda uyaonyeshe, ila mi naomba niko na Mungu wangu peke yangu pale ninapomuomba, na ndio maana tulitoka salama.
Tumeona
Mimi nimeumia hapa tu.
umeumia chini peke yako.
Umeona hapa ndio nimeumia, pamevimba, pamejaa ili eneo lote.
Mlikuwa wangapi kwenye gari?
Tulikuwa wanne, mimi, mume wangu, mtoto wangu ambaye ndo nilikuwa nampeleka Imperial shule na shemeji yangu yule pale. Yeah.
Sawa, imekufunza nini? By the way, mwisho wa mwaka unajua huu na kupata ajali.
Unajua sometime unatokea tu mipango ya Mwenyezi Mungu, na ndio maana akasema kwamba labda itatokea tu, lakini hamna mtu atakaye. Kwa vitu vingine yani sio vya kusema, ni vya kuomba Mungu tu basi. Ajali zinaepukika na haswa haswa kwenye mwisho wa mwaka huu. Mimi ningependa kuambia watu, of course, kwa experience ambayo nimekutana nao barabarani, ajali ni nyingi.
Wengi unaweza kuwa dereva mzuri lakini mwenzio sio dereva mzuri. Kwa hiyo na sasa safari za mwisho wa mwaka kama huna ulazima ni bora ukachile home. Yeah.
Sawa, mwaka umekuwa ni mzuri sana kwa rafiki yako Baba Levo. Baba Levo amepata dili sana nyingi wa 2000.
Ameniletea hela juzi, kaniambia dada yangu, dada yangu nakupenda, upo na mimi kwa shida na raha, mimi ndo nakujua wewe mwanzo mwisho. Kaniletea hela nimefurahi.
Amekuletea shilingi ngapi?
Ah, ni siri yangu. Ni kweli, ni sasa nataka niseme kaniletea hela, kaniletea.
Basi Baba Levo na imani atakuwa anajifunza vitu vingi sana juu ya urafiki wenu. Mpaka kiroho safi amekuletea.
Baba Levo hata alivyosikia nimepata ajali alianza kulia. Shishi uko wapi? Kwanza simu yangu ilikuwa imezima chaji. Kwa hiyo mpaka tulivyoenda hospitali pale tumepata treatment za kwa awamu ya kwanza. Baadaye ndo simu ikawaka. Yaani tumepata ajali sisi kwenye mida ya saa 4 hivi. Umeona hata nimekuja kuposti saa 6. Saa 6 kwenye saa 5 na hivi ilikuwa.
Na plani zikoje labda kwa mwaka 2022? Najua unafanya biashara, labda kuna unaendelea kupanua biashara yako. Tulianzia Dar es Salaam, tuko Dodoma sasa hivi, tutegemee kupeleka Mwanza na Tabora labda.
Yes, tunatakiwa kwenda Mwanza mwezi wa 3 panapo uhai inshallah. Tuombe Mwanza kwanza mwaka uvuke. Plani ziko nyingi kwa sababu napenda kufanya biashara, napenda kujituma, napenda kufanya vitu ambavyo unaviona navifanya. Shishi Food ni ofisi kubwa, imeajiri wafanyakazi si chini ya 55. Kwa hiyo natangia pato la taifa kiuchumi na vile vile nasaidia vijana wenzangu kunyanyuana kiuchumi. Kwa hiyo nikiongeza tawi jingine na maana tunaongeza kupunguza ukasi, hali ngumu ya kimaisha kwa vijana wenzetu. Kwa hiyo mimi niseme tu nashukuru Mungu aendelee kunipa uzima hivyo.
Wakati unaingia ndani hapa mko na Ana na mme wako Rajabu Romi, kuna mtu kanidokezea akaniambia unamuona dada Shishi tayari
Waongo, ni siku nikipata mimba naanza kuwawekea na kipimo cha DNA. Hivi ni DNA au nini?
si kipimo cha mimba.
Kinaitwaje?
Sikijui mimi mwenyewe, wanawake ndo mnajua.
Tutagoogle baadaye nitakwambia kinaitwaje. Ila mambo ni mazuri kwa kweli. Si niko na mwanaume lijali.
Rajabu we. Shwari.
Poa vipi?
Bana, wakati mnaingia hapa ndani kuna mtu ananiambia bana, muangalie dada Shilole anaingia na mme wake Romi. Muone Shilole tumbo ni kubwa. Nikawa najiuliza tayari nini ndugu yangu?
Tayari.
Mbona majibu nimepewa mengine?
Achana naye babe.
Miezi mingi hiyo.
Dada Shishi, mbona tudanganya? Shemeji kasema tayari.
Inatosha.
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 Sio kila kitu watu wajue.
Vitu vingine vibaki kama siri ya kampuni.
Ila Rajabu kamaliza kila kitu.
Yuko vizuri.
Uko vizuri kaka?
Tuko vizuri.
Hongera.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.